Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji katika kipindi chako cha visa vya masahaba, tukiendelea kuwataja masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuangalia baadhi ya mambo yao katika maisha yao ili na sisi tuweze kuwaiga. Sahaba wa leo si mwingine ni kijana mdogo. Wakati huo alikuwa kijana mdogo, sio sasa hivi. Kijana mdogo anaitwa Zaid bin Thabit. Zaid huyu ni katika Maansari, watu wa Madina, kutoka katika ukoo au kabila la Bani Najjar. Anaitwa Zaid bin Thabit bin Dhahhak. Zaid bin Thabit bin Dhahhak. Huyu bwana alislimu akiwa mdogo sana. Alislimu akiwa na miaka 11, akiwa na mama yake. Walislimu pamoja yeye na mama yake, na wakati anaslimu alikuwa yatima huyu kijana tayari, baba yake alikuwa ashaondoka. Kuzaliwa kwake, alizaliwa mwaka 11 kabla ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina. Na bwana huyu aliishi baada ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu mpaka kufikia mwaka wa 45 Hijiria ndipo alipofariki, ikiwa ni katika ukhalifa wa Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhum jami'an. Zaid bin Thabit, kama walivyo masahaba wengine, wana matukio mazuri ya kujifunza ambayo yamewatokea au wameyafanya katika Uislamu, ambapo ndiyo sababu kuu ya kuweza kuwataja watu hawa na kuangalia sera zao ili tuweze kuiga. Hawa watu wamelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameufundishwa Uislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamechukua tabia za Mtume, walikuwa wakimuona live Mtume anavyoishi. Kwa hiyo kama utayangalia yale ya Mtume ukawa hukuyaelewa, basi waangalie hawa, utamuelewa Mtume. Ndiyo maana ya kuangalia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja katika matukio muhimu sana ya Zaid bin Thabit, kuna tukio moja lilitokea, sio hakuwa Zaid peke yake, alikuwa Zaid na wenzake watano, akiwa yeye ni wa sita, wa vijana sita, au kwa lugha ya sasa hivi kwa umri wao kwa tunasema watoto sita. Watoto sita hawa wanaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri. Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaenda kumwomba ruhusa Mtume, wanaomba waingie kwenye mapambano. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakubalia watoto hawa wawili kutokana na umri wao kidogo ulikuwa umepanda, lakini pia na ushujaa wao, walikuwa wanajua mbinu nyingi za kivita. Mwingine alikuwa mtupaji mishale, mwingine alikuwa ni mtu wa mieleka sana. Basi Mtume akawakubalia wawili, wanne hawa wakarudishwa, akiwemo Zaid bin Thabit. Kwa hiyo katika vita vya Badri Mtume alimkatalia Zaid. Katika vita vya Uhudi akaenda tena Mtume akamkatalia Zaid, akaja akakubaliwa kuingia vitani, kuingia kwenye mapambano katika vita vya Khandak. Jamani, hawa kama tulivyosema ni watoto, kwa lugha sasa hivi tunasema ni watoto, lakini Uislamu ulikuwa unathamini ujuzi na kipaji cha mtu. Na kwa wenzetu kipindi hicho mtu wa miaka 11 huyo tayari ni kijana, Na sio hiyo zamani tu, hata sasa hivi kuna baadhi ya maeneo ukimwona mtoto wa miaka 11, 12, 13 ni mtu mzima tayari. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimrudisha Zaid akiwa na miaka 11, muona bado hajakomaa kuweza kuingia kwenye mapambano. Sasa kwa nini Zaid anakuja kulazimisha, yani anakuja kuomba? Kwa sababu mtoto wa miaka 11 kwa sasa hivi hata akisikia nini anakimbia mbio nyumbani, anaenda kujificha. Hata watoto wa miaka 15 sasa hivi bado hawajakuwa mashujaa. Wenzetu walivyolelewa huko. Hili ni fundisho kwa wazazi, tunawalea vipi watoto wetu? Mtoto analelewa, fikiria huyu alikuwa na mama tu, baba hayupo, lakini ameweza kulelewa na kujihisi, pamoja kwamba bado umri wake ni mdogo, anajihisi kwamba yeye ana jukumu la kwenda kutoa mchango wa kuutetea Uislamu. Niambie wewe, mtu wa miaka 40, 50, hivi unajijua kwamba una jukumu la kuutetea Uislamu? Hivi wewe uko tayari kujitoa muhanga uende ukasema jamani, hili mimi naliweza? Huyu Zaid anamwambia Mtume kwamba nataka kupambana, nataka kuingia kwenye vita, naweza. Wewe ndugu yangu Muislamu, umeshawahi kwenda hata msikitini ukasema jamani, mimi najua kusoma Qur'an, nahitaji watu niwafundishe? Hilo unaloliweza. Umeshawahi kusema jamani, mimi naomba watoto hapa mtaani, mimi kila nikitoka kazini nakuwa nina muda hapa kutosha, waje hapa mimi niwasomeshe juzu amma, na uwezo naiweza. Swala ni malezi. Mtoto wako anasoma, pengine mtoto wako yuko sekondari, yuko chuo, pengine anakuja likizo nyumbani. Hivi mtoto wako ulimwandaaje? Maandalizi na malezi uliompa, anaweza kweli mtoto wako akakumbuka kwamba yeye ana jukumu la kuwasaidia watoto wa mtaani kwake? Sio kuingia vitani. Swala tu kwamba bwana, kuna tatizo la kitaifa, masomo ya sayansi ni tatizo, na mwanao anasoma sayansi anaimudu vizuri, alhamdulillah. Hivi malezi yako yamemjengaje mtoto wako? Anajihisi yeye kwamba ana jukumu la kuwasaidia vijana au watoto wenzake pale mtaani wayajue hayo masomo anayojua yeye? Au mtoto amelelewa tu akija ni ma headphone kwenye kichwa na masimu na nini, wala hajui kwamba yuko ulimwengu gani, wala hajui ana majukumu gani. Sasa Zaid bin Thabit anatukumbusha majukumu yetu na wajibu wetu, sio tu mpaka tuje tuambiwe, sio tu mpaka tuje tutakwe, bali kujitolea, kwenda kuomba, kufanya. Jamani, mimi naweza kufanya jambo fulani, mimi niko tayari. Watu wangapi sasa hivi wanaweza kulifanya jambo hili? Tunatoa mifano hapa kila siku. Kuna tatizo kubwa sana katika taasisi zetu za Kiislamu, iwe misikiti, iwe taasisi za kheri, iwe madarisi zetu. Kuna matatizo mengi hasa ya kiutawala, ya kiuongozi. Wewe Muislamu uko karibu na taasisi hii, umesomea mambo ya uongozi, umesomea mambo ya utawala. Hivi kwa nini usiende kujitolea ukaambia jamani, mimi nitakuja kila nikitoka kazini, kila Jumamosi, basi siku ya mapumziko, kila Jumamosi naomba wafanyakazi wote wa taasisi hii nijaribu kuwapa baadhi ya mambo yatakayowasaidia katika kuendesha taasisi hii. Hilo ndugu yangu Muislamu huwezi. Wewe utaweza kwenda kusema jamani, nimekuja nataka kushiriki kwenye vita? Kama hili tu la kuwapa watu Yani zile mbinu za kiuongozi ambazo wewe ndio fani yako na unajua kabisa kwamba taasisi hii ina mchango gani katika umma wa Kiislamu, lakini tu ina tatizo la kiuongozi, wana tatizo la namna ya kuendesha mambo yao kitaalamu, hawana uwezo, wanapeleka mambo kienyeji, kidarueshi. Sasa wewe ni jukumu lako tu la kusema jamani, mimi kila Jumamosi nahitaji kukutana na wafanyakazi wote. Wewe mtu wa fedha, haya kaa vizuri. Wewe sijui mtu wa nini, kaa vizuri. Mimi nataka kuwapa mbinu za kiutawala, namna ya kutunza kumbukumbu, namna ya kutunza fedha, namna ya kufanyaje. Utakuwa unatoa mchango. Kesho na kesho kutwa taasisi itakaa vizuri, itaendelea kutoa mchango wake katika umma, tena mchango wake utakuwa mzuri zaidi katika umma. Na taasisi jamani ziko nyingi kwenye nchi zetu, kuna taasisi nyingi, watu wake wanajitahidi kufanya mambo ya kheri kwa jamii, lakini taasisi zinafeli. Sio kwamba nyingine hazifeli kwa sababu tu ya watu, kwa sababu labda ni watu ni wabadhirifu. Sio hivyo, kuna watu wengine tu hawajui zile mbinu za kiutawala, mbinu za mambo ya fedha nini, watu hawajui. Ni watu tu wamekereketwa na Uislamu wao, wakaamua bwana, sisi tuanzisheni taasisi tusaidie watu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akawajalia wakapata marafiki wanawasaidia. Hawa watu wanataka kusaidiwa. Wewe ndugu yangu na fani yako uliyokuwa nayo unasaidiaje hapa? Zaid bin Thabit amemfuata Mtume mara tatu, anataka kupambana kwenye vita. Vita vya Badri amekwenda akarudishwa, vita vya Uhud amekwenda akarudishwa, vita vya Khandak ndio akaruhusiwa. Wewe Muislamu unajitoleaje? Fani yako uliyokuwa nayo unajitolea vipi? Mwangalie Zaid, jiangalie wewe, halafu chukua maamuzi. Tukutane kwenye kipindi kingine kijacho tukiwa na sahaba mwingine, ili tuangalie nini tunajifunza kwake. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi.